Ningefurahi zaidi mngeniambia tumegawa mbegu kwa wafugaji hata hawa walio karibu hapa kiwango hiki, sijui elfu ngapi wamechukua. Kwa hiyo tuna wafugaji kadhaa wanastawisha hizi mbegu za majani huko kwao na kutumia na mifugo yao huko. Mimi ningefurahi zaidi hilo. Naona, lakini tukibaki tu na tafiti hapa, haya yako tayari, haya yameenda kiasi gani kwa wakulima, kwa wafugaji? Haya yaliyo tayari wamepanda, mnajua wamepanda ekari ngapi? Angalau wale wafugaji mliowapa yametusaidia kwa kiwango gani? Hizi mnasema bado mnatafiti, baada ya mwaka mmoja labda ndio mtaruhusu isambazwe, sawa, lakini hizo mlizomaliza zimeenda kwa kiasi gani kwa wafugaji? Ndicho hicho tunachotaka huko wizarani sisi, tuwe na vyuo ambavyo vina manufaa kwa wananchi ambao ni wafugaji wetu, sio vyuo vinavyotusaidia kupata madigirii tu, kwa sababu hiyo bado itakuwa haitusaidii. Vile ni vyuo ambavyo vinasaidia tumalize migogoro ya malisho, tuboreshe ng'ombe wetu, mbuzi, kondoo wetu kwa kula malisho ambayo ni bora, yamehakikiwa na wataalamu wetu ambao ni ningi. Hicho ndicho tunachokitaka.
Tayari tumesambaza kilo zaidi ya 1500 nyanda za juu kusini kwa sababu ya aina ya Murato, aina ya Cobra na aina ya Kaiman kwenye nyanda za juu kusini, Rungwe, Njombe pamoja na Mufindi, lakini pia Muheza pamoja na kule Lushoto. Lakini nyuma yako huku, hii ni aina ya mabingobingo kama yale ambayo umetuhamasisha sasa kuyastawisha, aina ya John Cow. Lakini kwa yale ambayo tumeyafanyia utafiti haya aina ya Ouma ndiyo tumeyasambaza kwa kiasi kikubwa kanda mbalimbali za nchi. Na ubora wa haya ni kwamba inastahimili ukame, lakini pia wadudu, na ni bora kwa ufugaji wa ng'ombe wa maziwa. Na aina hii ya malisho ndio inayostawishwa kwa sehemu kubwa sehemu mbalimbali za kanda ya Afrika Mashariki na Kati. Lile jani ambalo sasa hivi tunalistawisha kwa kiasi kikubwa la John Cow, kadhalika tumelisambaza, tumeliweka pale TALIRI Tanga, TALIRI Mpwapwa pamoja na TALIRI Uyole kwa ajili ya utafiti zaidi. Lakini shamba letu la Vikuge pamoja na Langwira wao tumeambiwa wazalishe kwa sababu tayari tunadhani wenzetu walifanyia utafiti linaendelea vizuri. Hivyo aina ambazo sasa kwa wafugaji wa ng'ombe wa nyama tunawahamasisha ni aina ya Cenchrus ambalo pale mbele kuna Chloris na Cenchrus ambako pale mbele imeshakatwa, zile tayari zinaenda kwa wafugaji. Na changamoto imekuwa upatikanaji wa mbegu, na hilo tumekuwa tukiliangalia kuona namna tutakavyozidisha uzalishaji wa mbegu. Kwa hivyo Mheshimiwa Waziri, bado juhudi zinaendelea za kitafiti, lakini haya sasa hivi yamesambazwa.
Fanya haraka basi, maana muda sisi. Hiki ni chuo kinawafundisheni utaalamu, ujuzi, maarifa. Lazima maabara ziwe sawasawa ili mkawe wafugaji wazuri mkitoka hapa, au vipi? Au nyewe mnataka kwenda kufanya kazi ofisini? Kama kuna mtu anawaambia utaenda kufanya kazi ofisini, hajawaambia ukweli. Sisi tunafundishwa hapa tukawe wafugaji ili tuwaajiri watu wengine. Ni sawa sawa, eh? Kwa hiyo tutafanya juu chini kila linalowezekana ili kuhakikisha miundombinu ya madarasa, ya maabara na nyumba zingine imekaa sawa sawa. Mnahitaji maji. Maji hapa hakuna. Tumezungumza na serikali ya wilaya na uongozi wa chuo, watafanya kazi pamoja kwa kushirikiana na diwani wa hapa ili mpate maji ya kutoka Ziwa Victoria kwa ajili yenu, lakini na mifugo yetu pia. Mkaanza kufuga, mkawaajiri na wengine wakaanza kuona kule kule, tunaamini watabadilika kufuga kisasa, kufuga kwa ubora zaidi, kulisha ng'ombe na kujua kwamba ufugaji ni biashara wala sio fahari tu ya macho.